Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Nataka kuzungumza jambo moja ambalo limekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba thalathatun la yukallimuhumullahu yauma alqiyamat, watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatuwasemeza siku ya Kiyama. Kwanza almusbil, lakini wa pili almannan, lakini watatu almunfiqu silatahu bilhalfil kadhibi. Mimi nataka kumzungumzia huyu watatu, almunfiqu silatahu bilhalfil kadhibi. Kuna tabia ipo leo kwa wafanya biashara wasiokuwa na imani vyema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kitendo cha kuwapia ili kuwafanya wafanya biashara au kuwafanya wale wanunuzi waweze kununua, waje kununua kwenye biashara hiyo. Wanaapia viapo, wallahi mwogo huu umeiva na maji yake ukiweka kwenye kisoda tu umeiva, wallahi mwogo huu umeiva, viazi hivi vimeiva, ukichukua tukiweka, ukiweka kwa pani basi umeiva, wallahi hiyo original kabisa. Au wengine wasema bana, hii bei gani? Ah, hii hapa bana 50,000. Ah, mimi nakupa 45,000. Wallahi 45,000 ndio nimenunulia, sipati faida yoyote hapo. Lengo lake anataka kumwaminisha huyu mnunuzi kwamba hiyo ndio bei yake, kwa hiyo hayuko tayari kupunguza. Wallahi, kitendo cha kuapia wanunuzi wako ili waone kwamba hiyo biashara kwa bei uliowatamkia ndio sahihi, ili waone kwamba hicho kifaa ambacho unachokiuza kwamba ni original, kumbe hivyo sio original wala sio sahihi. Kumbe wewe unavutia tu, unaapa viapo vya uongo kwa ajili ya hiyo biashara yako watu wanunue wewe. Hiyo ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ni kuwadanganya watu. Unafanya wewe siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asikuangalie kwa jicho la huruma mtu aina hiyo, na pia vile vile biashara yake haiwezi kuwa na baraka kabisa. Biashara yako haiwezi kuwa na baraka kuapa hapa tu, wewe unaapia tu, wallahi kadha, wallahi kadha, wallahi kadha, huu mchele mzuri, kumbe mchele wenyewe juu umeweka mchele mzuri, chini pia vile vile kuna umechanganya na machenga kibao. Mchele wenyewe kumbe ushakaa miaka mingapi? Sema ukweli, huwezi kutoka katika mfumo kama huo, huwezi kupata baraka katika biashara yako. Usiapia pia sana, wewe sema tu ukweli. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita masokoni, anakagua biashara, alafu anawaambia man ghashana falaisa minna, atakayefanya ghushi katika mambo ya biashara akadanganya, huyo si katika sisi. Sometimes alikuwa anapeleka mkono wake chini kwenye rusu la bidhaa kuangalia, je, huu uliokuwepo juu na chini sawa sawa? Akikuta chini uko chini umeloa, juu mkavu, aambia man ghashana falaisa minna, atakayefanya udanganyifu katika biashara si katika sisi. Jihadhari sana usiwe katika umati huo. Jihadhari sana usije ukawa katika watu ambao wenye kudanganya danganya, afu Mtume sasa akakukataa. Sema ukweli katika biashara yako, ukweli unapendeza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.